E bana, kumbe Rayvanny na Paula bondi bado ipo, urafiki bado upo na ukaribu bado upo, na kama sivyo mbona haya yameweza kutokea? Jambo hili kwa kweli hata mimi nimestaajabu mara tu baada ya kuliona, kutokana na zile stori ambazo zimeenezwa ama zimeenea kweli kweli baina ya wawili hawa kwamba ni watu ambao hawako pamoja kwa sasa katika safari ya mahusiano. And wewe mwenyewe unaelewa kwamba pale ambapo mnakuwa mmeachana, means kuna kama kauadui fulani kanakuwa kati yenu, japokuwa kuachana sio uadui, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya kuachana, kusapotiana na mambo mengine kama hayo yanapaswa kuendelea kuwapo. Sema tu ndo hivyo, watu tunakuwaga na kakibri fulani hivi, yani unaona kama kuendeleza urafiki na ex ni kama dhambi fulani hivi, na watu wengi sana wanakuwaga hawawezi kabisa kuambatana na maex mara tu baada ya kuachana nao na mambo mengine kama hayo. Of course kuna jambo ambalo limetokea na sasa hivi ndo kitu ambacho kina trendi huko, na mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli, mjadala umekuwa ni mkubwa na hatuelewi kwamba ni kwa nini haya yamekuwa hivi. Naweza tukasema hivi, kumbe Rayvanny bana anapiga kote, yani kwamba kwa Paula yupo na kwa mrembo Fahyma yupo. Sababu Fahyma juzi kati tu hapa alijiproud akitujuza kwamba huenda ndoa iko hivi karibuni, kwa sababu aliwasema sana wale wote mahaters, wale wote ambao wamekuwa wakidhania kwamba yeye hawezi kuolewa na kumnenea maneno mabaya, wanajiapia kabisa kwamba akiolewa huyu mimi niite mbwa, akiolewa huyu mimi nitafanya hiki, unaelewa eh? Ni kama Fahyma alisema mjiandae kabisa kwa kufanya hivyo kweli, kwa sababu iko kinachoendelea kutokea huko ni kikubwa. Lakini pia unafahamu hata Fahyma alitoka kusogezea story yake jana hapa, alikuwa amebubujikwa na furaha mara tu baada ya boyfriend wake kumpatia zawadi za nguo, na watu moja kwa moja wakajua huyu ni baby daddy wake, huyu ni Rayvanny moja kwa moja ndiye ambaye amempatia zawadi Fahyma. Na Fahyma alimshukuru baby wake kwa kuandika thanks baby for the gift, yani thank you baby for the gift. Aliandika hivyo kwa maana kwamba anamshukuru baby wake kwa zawadi. Sasa kitu ambacho kimegundulika hapa, hizi zawadi ambazo amezipata mrembo Fahyma ama amepewa Fahyma na baby wake, jamani jamani, zimetoka dukani kwa Paula. Ai, Zimetoka dukani kwa Paula. Na kama hauamini, nenda kwenye page ya Paula pale, kwenye Instagram page ya Paula, lakini pia hata kwenye page ya duka la Paula, Paula Closet, utapata kuona kuna video fulani hivi ambayo Paula yuko na rafiki yake katika harakati za kutangaza nguo ambazo zinapatikana. Unafahamu wanapromote biashara kihivyo, unakuta wanavaa, wanacheza, wanaonyesha ili ujue kwamba hiki nilichokishika ukivaa kinakaa hivi na mambo mengine kama hayo. Paula aliweza kushare hii video kupitia kwenye Insta story yake ikionyesha amevaa hiyo pensi, lakini kuna shati ambalo alikuwa amelishika hapa. Sasa ukija kutazama vizuri katika hizi video ambazo vile vile Fahyma ameziposti akimshukuru bebe wake kwa zawadi, alivyokuwa anatuonyesha pia hizo zawadi ni zile zile ambazo Paula na huyu rafiki yake walikuwa wamezivaa ama wanazionyesha kwamba ni aina ya nguo ambazo zinapatikana hapa Paula Closet. Ina maana unataka kuniambia nguo zilinunuliwa kwa Paula? Ina maana Rayvanny alienda kununua nguo kwa Paula alafu akazileta kwa Fahyma, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mjadala ndio ukaanzia hapo, mambo si mambo tena. Kila mmoja amestaajabu katika hili. Of course si lazima nguo zote zinunuliwe kwa Paula, kwa sababu si mwenyewe Paula ambaye ana duka la nguo hapa town, lakini kikubwa hiki ndio tunachokisimamia ni hiki kwamba vile ambavyo ameonyesha Paula, unaona kabisa hii pensi na ndio hii hii ambayo inaonekana hapa, hii shati, maneno haya ya nyuma ya hii t-shirt, of course ni shirt kama sweta, na mbele kuna hizi picha ni zile zile. Sasa mnataka kutuambia hapa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na ndio maana nimesema jamani, kuna maisha baada ya kuachana. Pengine Paula na Rayvanny wameachana, lakini sio sababu ya kutosapotiana. Ina maana Rayvanny ni mtu ambaye akihitaji mapigo kwa ajili ya baby mama wake anaenda dukani kwa Paula. Sasa utakataa hela kisa ni ex wangu anamnunulia girlfriend wake, ama kisa ni ex wangu anamnunulia boyfriend wake katika duka langu? Hauwezi ukakataa hela, unaelewa? Yaani kwamba akikuagiza kwamba hizo nguo nazitaka, okay, lipia mzigo unakufikia. Mambo ya mahusiano hatuna, of course hatuna urafiki, lakini wewe umekuja hapa kama mteja, siwezi nikakufukuza ama siwezi nikaacha kukupatia mzigo eti kisa tu mimi na wewe hatupatani sasa hivi, unajua kabisa kwamba unazipeleka kwa mwanamke wako mwingine. Of Ingekuwa tuko kwenye mahusiano, hiyo ingekuwa ni kitu kingine, yani kwamba yuko kwenye mahusiano na mimi zunguo nampelekea nani? Baby mama wako for each purpose. Na ukizingatia pia siku za kati hapo tulimuona namna ambavyo Rayvanny alikuwa amevaa t-shirt sare sare na mrembo wake Faima. Na ukija kujumlisha na hizi zawadi unaona ni t-shirt kubwa kweli kweli na pencil, unaona ni mambo ya Faima haya, ni vitu ambavyo anavipenda. Kwa hiyo bila shaka Rayvanny amemnunulia hizi zawadi, sema issue ndo iko hivyo. Sasa kuna wengine kwenye comment huku wamesema hapa huenda kuna namna hapa, yani huenda kuna namna, yani huenda huyu Rayvanny yupo vile vile kwa Paula lakini pia yupo kwa Faima, si kwamba wameachana mazima hawa watu. Na kama kuna kaurafiki bado kamebaki, basi jua kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya chini chini. Sababu zote kuna urafiki wa kweli kati ya maex, ukazoeana kabisa na ex wako deeply kabisa, mnaongea mnacheka, hapo lazima tu kuna namna ya kupasha viporo. Ehe, yani hata kama sio, lakini baadaye mnaweza mkarudiana nyie watu. Kwa Paula kumbe si kwamba amefunga milango na madirisha kwa Rayvanny, yani hajamfungia milango wala hajamzibia njia, bado ana nafasi ya kuwasiliana na kusapotiana. Sema tu ndo hivyo, si watu ambao ukimtazama Paula siku hizi hata hachezi wala kuziplay nyimbo za Rayvanny. Licha ya kwamba kipindi kile wanaambiwa kwamba wameachana ama stori za kuachana kwao zinatamba, bado Paula alikuwa karibu pia na ndugu wake Rayvanny. Sometimes anaonekana na wale kaka zake Rayvanny katika sehemu kadha wa kadha, unafahamu wale marafiki ama watu wa karibu na Rayvanny. Watu wakawa wanajiuliza, maana huyu kama ameachwa, mbona sasa anakuwa karibu na hawa ndugu? Ama pengine unajua kuna wengine walikuwa wanasema hawa hawajaachana, ila tu wameamua kuyaweka mahusiano yao low key ama private, kwamba si kila mtu ajue ama si kila mmoja azungumzie hiki kitu. Sasa hivi tuna date kiutu uzima na mambo mengine kama hayo. Sasa Paula unamuona naye sasa hivi si haba, kila kukicha anaposti namna ambavyo huba lilivyokolea katika mahusiano yake ya sasa. Sasa watu kila mmoja anajua kabisa kwa sasa Paula amepata mpenzi mwingine na sio Rayvanny. Siku ikagundulika kwamba ni watu ambao kumbe bado walikuwa wanaendelea, unadhani wabongo watawachukuliaje? Unaona kama watoto hivi tunafanywa watoto, unaelewa? Lakini hiki ndo kitu ambacho kinaendelea. Ina maana hapa Vanny Boy itakuwa yupo huku na huku, yani wote wawili anawamudu kwa wakati mmoja, yani anatembea nao wote, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ama ndo umemsupport ex? Yani watu wanasema hivyo, wengine wanasema jamani, kwani nguo hizo zinauzwa tu kwa Paula peke yake? Lakini Paula ndo tumemwona ameposti, unaelewa? Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho sasa hivi mjadala umekuwa mzito, kila mmoja anajiuliza, ina maana Rayvanny amezinunua hizi nguo kwa Paula? Yani ameenda kununua hizi nguo kwa Paula akampatia zawadi Faima, na Faima amemshukuru bebe wake. Na maana Rayvanny, hey, Rayvanny na Faima amekubali kabisa kuletewa nguo kutoka dukani kwa Paula. Ina maana hana shida yeye. Mimi kikubwa napendwa, kikubwa ni kwamba mtu ananijali. Utajua wewe nguo umenunua kwa ex wako ama umenunua kwa nani, mimi sina shida ndogo ndogo. And by the way, Faima alishawahi kusema kwamba hana shida na Paula kipindi kile alipohojiwa, akasema mimi sina shida na Paula kwa sababu siwezi jua leo kesho sipo, mtoto wangu atalelewa na nani? Pengine huyu ninayemchukia ndiye atakaye kuwa mlezi wa mtoto wangu. Nikitengeneza chuki sasa hivi mtoto wangu ataishi katika mazingira gani? Ni kipindi kile ambapo mahusiano yalikuwa moto kweli kweli baina ya Paula na Rayvanny, huku Faima akiumizwa. Lakini ndo hivyo bana, mambo yanazidi kuwa mambo na mambo. Tunaweza tukasema si mambo tena. Hapa kuna kitu gani kinachoendelea kati ya Faima, Rayvanny na Paula? Je, ni watu ikawa kama Manara, Rayvanny anataka kuwaoa hawa watu wote wawili? Anyway, achilia comment yako hapo, mtazamo wako ni upi katika hiki? Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.